Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule.
Mathayo 7 mstari wa 24.
Na
Agano Jipya, ukurasa wa Biblia ni 963. Mstari wa 24 unasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Warumi 1:30.
Warumi 1 mstari wa 30. Agano Jipya, ukurasa wa Biblia ni 1108. Mstari wa 30 unasema hivi: wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maliza na Isaya
Isaya 57 mstari wa 16.
16.
Isaya 57 mstari wa 16. Ukurasa wa Biblia ni 758, Agano la Kale. Mstari wa 16 unasema hivi: na kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho imezimia mbele zangu, na hizo nafsi nilizozifanya.
Imetosha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimeweza kuwakumbusha kupitia mfano kwamba jamaa alipoteza kumbukumbu. Inawezekana na sisi mioyoni mwetu tukawa tunapoteza kumbukumbu, lakini dawa ipo ya kufanya usipoteze kumbukumbu, nayo dawa ni neno lake Bwana. Ukiishi kwa kumtegemea Mungu, ukiishi kwa mpango wa Mungu, utaenenda hivyo hivyo, hakuna mtu atakayekukumbusha, maana ndiyo maisha yako ambayo umeyachagua wewe uenende nayo. Mtumishi wa Mungu huyu Mathayo anatuelezea habari za wajenzi wawili. Maisha ya watu yanakuwa kwenye nyumba. Anatupa mfano ya wajenzi wawili waliojenga nyumba, nyumba za kufanana, za aina ile ile, za ukubwa ule ule, nyumba mbili. Hazikuwa na utofauti sana katika mjengo yake, lakini anaambia hivi, katika kujenga tofauti yake iliyokuwepo ni kila mmoja alikuwa anaanzaje msingi wake pale chini, ndio ilikuwa tofauti yake. Lakini jinsi ya kuweka tofali, kuinua, weka madirisha, milango, vile vile kila mmoja alipojenga nyumba yake. Unavyoonekana wewe ndivyo ninavyoonekana mimi, anavyoonekana yule ndivyo anavyoonekana na yule, wanavyoonekana Wakristo ndivyo na wao ndivyo wanavyoonekana. Tofauti yake ambayo ipo, wewe uko kwenye msingi upi? Umesimama wapi? Kwa maelekezo ya nani? Ndipo palipo na tofauti yetu wanadamu. Tumekombolewa
kwa damu ya Yesu.
Sasa anasema huyu wa kwanza alijenga nyumba yake kwenye msingi imara uliokuwa kwenye mwamba, na huyu mwingine alijenga nyumba yake kwenye msingi uliokuwa kwenye mchanga. Ni vitu viwili tofauti, mwamba na mchanga. Kumbe yule anayeishi maisha yake kwa kumtegemea Yesu, yeye yupo kwenye mwamba, maana Yesu ni mwamba.
Amen.
Anayemtegemea mwanadamu, anayetegemea akili zake, huyu yupo kwenye mchanga. Ndio huyu majaribu yakija mara hili, mara hili, mara hili. Wakati fulani hata makanisani walimo wanaabudu kwa pamoja. Mwenzangu alitaka kumuona alipokuwa anaumwa, mimi kwangu hajafika, ngoja hata mimi kanisani naacha kwenda kuabudu. Hawa wanapendelea. Amejenga msingi kwa wanadamu ili aonekane, ili apendwe. Lakini aliyejenga msingi wake kwa mwamba, kwenye mwamba, kwa Yesu, haangalii wamekwenda kumuona alipokuwa na shida, haangalii kuna majaribu gani anapitia, anamwangalia yeye aliye juu. Wanadamu hawana msaada. Ili hata kwa sababu nauma, tupite kukuangalia, tumekuokoa ugonjwa.
Amen.
Sasa wewe unahangaika na haya machache, unaacha kuhangaika na kule ulipojenga. Umejenga imani yako kwa Yesu, simama kwa Yesu. Ndipo anapobadilisha maneno yale, anasema mtu anayemtegemea Yesu na maisha yake yote ni sawa na mtu ambaye amejenga imani kwenye mwamba, na mtu huyu ana akili. Kumbe kuna watu tuna akili, kuna watu hatuna akili. Aliye na akili anamuona Yesu. Majaribu yanayokuja anajua ndio daraja la kuvukia kwake kwenda kushinda.
Amen.
Mwingine majaribu yanapokuja anatafuta daraja la mtu mwingine aje mvushe, asipoonekana umetumbukia mwenyewe. Sasa nani amepata faida? Wewe uliyetumbukia unasubiri mtu akusaidie unatumbukia, au wewe ambaye pamoja na hayo ulitumbukia kwenda kwenye mstari wako? Mwenye faida ni nani?
Aliye.
Si wewe ambaye umeamua kwamba mimi maisha yaliyokuwa nayo ni ya kwangu, napambana nayo kama yalivyo, nihakikishe kwamba ninashinda kutoka kwa shetani. Wewe unayemsubiria mwenzako upambanie, umetumbukia shimoni, umekufa. Sasa nani amepata faida? Hakuna faida unayopata wewe, ni hasara. Mwenye faida ni huyu aliyejinusuru mwenyewe. Nusuru maisha yako mwenyewe kwa kumwangalia Yesu, kuachana mambo ya dunia haya. Chukua maisha yako, mkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo pale mtumishi Paulo anaposisitiza habari za watu wengine kujivuna, kujiona wao wamefika kuliko watu wengine. Yapo hata makanisa watu wanaonekana ndani wanajivuna, unafikiri wamefika, kumbe wao vijana za pekee. Safari ya kwenda mbinguni yahitaji moyo, yahitaji subira, yahitaji rehema za Bwana. Bwana kutie nguvu, Bwana kuongoze, uyapambanue na kuyaelewa haya, maana Mathayo anasema kila alisikiaye neno na kulifanya anafananishwa na mtu yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, ambaye katika mafundisho ya Yesu yupo kwenye mwamba. Haleluya. Haleluya. Ukisikia maneno ya Mungu yakikwambia acha kujivuna, acha kiburi.
Acha uzinzi, acha uongo, alafu na wewe enenda na hayo. Biblia inasema hivi, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Maana yake mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga ni mpumbavu. Unajivunia mambo ya dunia, hivi unavyojivunia ni wewe ulijiumba, si Mungu. Unajitukuzia nini sasa? Yesu anasema aliyejenga, aliyeweka matumaini yake kwa wanadamu au kwake yeye mwenyewe, kwa utajiri alionao, kwa mali alizonazo, pengine hata kwa kitu ambacho hana, akajitumainia mwenyewe. Biblia inasema huyu ni sawasawa na mtu mpumbavu. Wanaomtegemea Yesu na kuweka maisha yao kwa ajili ya Yesu na kuishi maisha yao kwa ajili ya kumtafakari Yesu na kuepukana mabaya yote kwa ajili ya Yesu, hawa ndio walio kwenye mwamba na hawa ndio wanaoitwa wenye akili. Anayesikia neno na kulifanya ndiye huyu huyu ambaye ni Mkristo wa kweli, ambaye anakubalika na Mungu, maana anaishi kwenye mpango wa Mungu, na kusudi la Mungu ni kuwaokoa wanadamu wanaopotea wawe na uzima milele siku ya mwisho.
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi waua, waraka uliotangazwa Mordekai achinjwe, waraka